Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu yangu, leo nataka nikupe njia. Njia hii iwapo unataka kumuona mchawi, iwapo unataka kumuona mchawi au Mwenyezi Mungu akubainishie katika yale uliofichwa kwa macho ya kawaida, akufungulie, akupe siri ya yale yanayojiri juu yako, aidha kichawi au kwa aina yoyote ya giza. Basi cha kufanya, kachukue mvinje, mvinje nyika. Ukishachukua huu mvinje nyika, vunja vunja upate vipande 21. Baada ya kupata vile vipande 21, taban weka kwenye jagi vile vipande vipisi vidogodogo tu kama nchi tatu hivi au nchi mbili inatosha. Sasa baada ya kuweka katika jagi, chukua nazi tatu, vunja zile nazi, halafu yale maji miminia katika lile jagi lenye vijiti vya mvinje. Sawa? Ukishamiminia mule, changanya na maji mengine ya kawaida kidogo, kisha soma Suratul Fatiha, yani alhamdulillah, bismillahir rahmanir rahim. Na kama hujui hii sauti, yani fungulia sauti hii, kama hujui ifungulie hii sauti ya kisomo katika yale maji. Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina as-siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin, amin. Fakashafna anka ghita'uk fabasaruka al-yawma hadid. Fakashafna anka ghita'uk fabasaruka al-yawma hadid. Fakashafna anka ghita'uk fabasaruka al-yawma hadid. Hivyo baada ya kumaliza hapo, ule muda unakwenda kulala usiku, mwambie Mwenyezi Mungu, nifungue macho yangu nimuone mchawi wangu, nifungue macho yangu nimbaini mbaya wangu, nifungue macho yangu nimbaini mbaya wangu. Alafu chukua yale maji, nawa. Lakini kunawa usinawe hivi, nawa hivi, unakuwa unapandisha juu, usifumbe macho, pandisha juu yale maji. Alafu kama itabaki kidogo, jimwagie kichwani. Wakati wajimwagia kichwani, sema ya khabiru, ya khabiru, ya khabiru, ya khabiru, ya khabiru, mara utakazoweza 3, 7, 9, 11, mahma kana, iwe katika hesabu isiyogawika kwa mbili. Kisha nenda zako kalale. So mtu atauliza swali, je, kama umesuka nywele? Sasa kama umesuka mimi nikufanyaje? Je, kama nimevaa rasta, nimevaa wigi? Huo upuuzi wako vua. Kwambia mwagia kichwani, sio kwenye wigi, sawa? Kama nimesuka rasta, huo upuuzi wako weka pembeni, mwagia kichwani, sawa? Au kama nina kofia, ma binadamu hatuishiwage ngonjera. Kwa nenda kalale. Utakapolala biidhnillahi karimu, kama ile siku hukuona, rudia siku ya pili. Kama hukuona, rudia tena siku ya tatu. Inshallah ndani ya hizo siku tatu utapata majibu biidhnillahi karimu. La hukupata, huenda umefungwa zaidi, unatakiwa upate maarifa makubwa zaidi ya ulionayo. Lakini kile utakachokiona, kama utashindwa kukitafsiri mwenyewe, usinifate inbox. Hapa hapa kwenye peji yangu andika ulichokiona usingizini, nitakupa majibu. Kwenye huu huu kurasa wangu, kwenye TV yangu hapa, kwenye chaneli yangu, nitakujibu hapa. Zingatia, sitibu kwa simu, eh? Sitibu kwa simu. Una shida, fika ofisini. Ofisini kwangu ni Tegeta A. Yaani unapanda gari kutoka Mbezi, yani mpaka Mbezi mwisho. Ukifika Mbezi mwisho, Ulizia bajaji za Tegeta A, bajaji za Tegeta A, sio Tegeta, Tegeta A. Ukipanda zile bajaji za Tegeta A, shuka mwisho kabisa wa bajaji, panaitwa kwa Madawa. Pale kwa Madawa, mwambie mtu yeyote wa bodaboda nipeleke kwa Ustadh Abdallah, atakuleta mpaka nyumbani kwangu ambapo ndipo ofisi yangu ilipo. Niite Hakimu Ljinni, Chief Nusura El Majid. Billahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.